Ndoa ni nini? Au brother Mani, mtu anaposema ndoa ni nini anamaanisha kitu gani haswa?
Muunganiko wa watu wawili ambao wamekubaliana na wakaingia kwenye mahusiano na wakaoana.
Kwa hiyo tafsiri nzima
Mhm. Wakaishi kama mume na mke. Ehe.
mbona kama brother Mani ana doubt hivi?
Nimemsikia Eliza anasema wakaoana, kuoana na huyu kamuoa huyu na huyu kamuoa huyu. Au pale swala tu anayemuoa
Wakakubaliana, wamekubaliana.
Ni mmoja anayeoa.
alafu amesema wakaoana. Ndio maana kidogo nikatabasamu. Da, kupata sivi blaza blaza tunaolewaga. Ni makubaliano ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti, kati ya mtoto wa kike na wa kiume, wao wenyewe wawili wakikubaliana, basi na kufuata taratibu aidha za kimila au za
Ndio.
Dini.
kiserikali au za kidini.
Ndio.
Pale inaitwa ni ndoa. Ndoa ni watu wawili, lakini kuna tamaduni ya dini zingine inaweza ikawa zaidi ya mwanamke mmoja.
Zaidi ya mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja.
Okay.
Lakini nazo mila pia vile vile inawezekana akawa mwanaume akaongeza wanawake
Mm.
Wengine.
wengine. Lakini kuna dini nyingine wao wanakuambia mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Leo ndio hiyo ni ndoa, lakini hiyo kihalali. Sio umepiga shortcut tu kwa sababu mmekutana chuoni, mmekutana mtaani, mkaombana namba za simu, mkalalisha, mkaanza na watoto. Hapana.
Hiyo inaitwa njoo tuishi.
Pale mnaishi tu.
Mm.
Sasa bwana, nimeuliza hilo kwa sababu kwa sasa hivi ukizungumzia masuala ya ndoa, basi kuna mambo mengi sana yanaendelea huko katika ndoa. Mwingine anakuambia mimi sitaki kabisa kuhusiana na masuala ya ndoa.
Mm. Mm.
Mwingine anataka tu kuwa katika mahusiano ila ndoa hapana. Kwa nini?
Mm.
Anakuambia ndoa inafunga ule uhuru wangu. Lakini ndoa pia kuna changamoto nyingi ambazo wengi wanazikabili na wengine wanashindwa kuzikabili. Mwisho wa siku ndoa zinavunjika.
Mm.
Sasa hili nimelizungumza hivyo kwa sababu moja tu, tunaambiwa kwamba wanandoa wanaotaka kujiua wameongezeka.
Ndio. Mm. Kujiua.
Wanandoa wanaotaka kujiua idadi yao inazidi kuongezeka siku baada
Kujiua. Mm.
Kujiondoa duniani.
ya siku. Kujitoa uhai kwa kifupi tuzungumze.
Kwa sababu
Nisikilize kwa umakini, sawa eh? Kuna kifaa ambacho kimegunduliwa kinaitwa Salco Ethanis Pod.
mm.
Hichi kinatumika katika shughuli za kutoa uhai wa wanandoa wawili wa Uingereza. Zimeonyeshwa rasmi hadharani na kampuni ya The Last Resort ambayo inafanya shughuli hiyo ya kutoa uhai wanandoa ambao wanataka kufa pamoja.
Mm.
Peter na Chrissy Scott ambao wameoana kwa miaka 46 walithibitisha wiki hii kwamba wamefanya uamuzi wa kukatisha maisha yao kwa wakati mmoja kwenye vifaa hivyo baada ya mmoja wao kugundulika hivi karibuni kuwa na ugonjwa wa shida ya akili.
Mm.
Naelewa.
Mm.
Lakini wanandoa hao wenye umri wa miaka 80 na 86 ambao wana wajukuu 6 sasa wanatarajiwa kuwa wanandoa wa kwanza kuondoa uhai wao kupitia vifaa vya The Last Resort na shirika lenye makao yake makuu nchini Uswizi ambalo limetoa msaada wa watu kufa bila tabu katika kifaa chake kiitwacho Sako kilichozinduliwa Julai mwaka 2024. Na sanduku hilo pia la watu wawili linatengenezwa kwa kutumia kichapisho cha 3D na litakuwa na kitufe kimoja au viwili ambavyo wakaaji wanaweza kubonyeza ili kusababisha vifo vyao, ambapo hadi hivi sasa rekodi zimeonyesha kuwa tayari watu 120 wameomba kukatisha uhai wao kupitia kifaa hicho, ambapo wengi ni raia wa Uingereza kwa mujibu wa The Last Resort. Sasa kifaa hicho pia kufanya kazi kwa kubadilishana hewa kwa 100% ya nitrogen na kumfanya mtu aliyepo ndani kupoteza fahamu na kushindwa kupumua ndani ya dakika chache, amesema Philip Ncheke ambaye huyu ni mvumbuzi wake, amepewa jina la daktari wa kifo. Na kufa kwa kusaidiwa ni kinyume cha sheria nchini Uingereza, lakini wanandoa hao walisema wiki hii ni kwamba wanataka kushiriki hadithi yao pamoja ili kuongeza uzito wa hoja zao ambazo kuhalalishwa na serikali ya nchi hiyo kutokana na uwepo wa wanandoa wengi ambao tayari wamewasilisha maombi kama hayo. Kuna siri gani ndani ya ndoa?
Sasa
Bwana, ndoa, matatizo mengi ya wanandoa, watu wa pembeni huwa tunayaona pale tunapowaona. Matatizo ya wanandoa ni ya kwao wao wakiwa chumbani, ila kukwambia mmoja, na hata kama mwanandoa akaenda kwa wazazi wake au kwa wazee kwenda kuwaambia, atawaambia machache, kuna asilimia fulani hasemi.
Ndio.
Maanake ndoa ni watu wawili, wakiwa ndani wao ndo wanaanza kukwazana, lakini makwazo mengine huwa hayasimuliki, hakubali mtu kumsimulia, aidha ya aibu au mambo yao wenyewe. Ila nje unasikia fulani kampiga mwenzake, fulani kamfanya hivi, fulani kaongeza mke mwingine. Lakini matatizo ya wanandoa, hakuna mwanandoa hata mmoja ambaye yuko hiari kumwambia aidha mzee, mzazi kwamba 100% ya matatizo ya ndoa ambayo yanawakuta.
Atatoa tu kiasi, labda asilimia 75, ile 25 anakufa nayo.
Okay.
Tukirudi kwa hawa ambao wanataka kujitoa uhai au ambao tayari wameshafanya hivyo, mi nafikiri wamekosa watu wa kuwashauri, kwa sababu tukiangalia hawa ni mmojawapo kuwa na tatizo la nini, la afya ya akili.
Afya ya akili.
Maanake ni ana nafasi nyingine kuendelea kuishi.